Ashhadu anna sayyidana wa habibana khataman nabiyyin wa imamil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du, ihdina siratal mustaqim. Inna Allaha qassama akhlaqakum kama qassama arzakakum. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu. Ama wazee wangu na ndugu zangu, kwanza kabisa tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema yake kubwa sana, ametukushanya katika eneo hili la Kianga tangu Jumanne mpaka leo. Baadhi ya watu walifika mapema hapa, tunapata chakula cha roho. Tumuombe Allahu subhanahu wa ta'ala azibadilishe nyoyo zetu ziwe katika uchamungu wa kweli, na azipe hidaya ya kweli, na azipe nuru ya kweli. Ndugu zangu katika imani, sisi Waislamu kila tunaposwali huwa tunamwambia Allahu subhanahu wa ta'ala, ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Maneno haya huwa tunayasema katika swala ya asubuhi, tunasema katika swala ya dhuhuri, tunasema katika swala ya al-asr, na tunasema katika swala ya magharib, na tunasema katika salatul isha kwamba ihdina siratal mustaqim, tuongoze njia iliyonyoka. Lakini ndugu zangu katika imani, njia iliyonyoka ina masharti. Sio kila atakayetamka ndiyo ataongozwa katika njia iliyonyoka. Allah subhanahu wa ta'ala anajibu, anasema walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana wa inna Allaha lama'al muhsinin, hakika wale watakaofanya jitihada kwa ajili yetu ndiyo tutawaongoza katika njia zetu. Kwa hiyo yule ambaye anasema aongozwe katika njia iliyonyooka hatoongozwa mpaka afanye jitihada ya kweli kweli. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam naye akasema, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, kasama akhlaqakum, amegawanya tabia zenu, kama kasama arzakakum, kama alivyogawanya riski zenu. Inna Allaha subhanahu wa ta'ala yu'ti dunya man yuhibbu wa man la yuhibbu, hakika Mwenyezi Mungu mtukufu humpa dunia anayempenda na asiyompenda. Yaani katika suala la riski Mwenyezi Mungu hana ubaguzi. Hata jitu liwe kafiri kweli kweli, Allah analipa riski, na hata mtu awe mwema kweli kweli, Allah anawapa riski. Nabii Ibrahimu yeye aliomba dua akisema, Rabbi ja'al hadha baladan amina, e Mwenyezi Mungu ujalie mji huu wa Maka wa amani, warzuku ahlahu minath thamarat, na uwaruzuku watu wake matunda. Lakini Nabii Ibrahim anampa masharti Mwenyezi Mungu, anamwambia man amana minhum billahi wal yawmil akhir, wale tu miongoni mwao walomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho. Yani anasema riski wapewe Waislamu peke yao, waumini peke yao. Je, Mwenyezi Mungu alimkubalia Nabii Ibrahimu? Alimwambia hapana. Waman kafara, na atakaye ni kufuru, faumatihu kalila, pia na yeye nitamstarehesha duniani muda mfupi. Kwa hiyo katika suala la riski Allah hana ubaguzi. Akiwa Muislamu atapewa, akiwa kafiri atapewa, akiwa hana dini atapewa. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema wala yu'ti dina illa man ahabba, hapewi dini isipokuwa yule atakaoipenda. Yani dini ni kitu cha thamani sana ndugu zangu, hawapewi watu wote. Yule atakayeipenda.
Dini ndiyo Allah atampa dini. Kama wewe huipendi dini, huwezi ukapewa dini. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliulizwa, ayul a'mal afdal, ipi amali bora katika dunia? Akasema as-salatu ala waqtiha, kuswali swala kwa wakati ni amali bora kabisa katika dunia. Kuswali swala kwa wakati ni amali bora kabisa katika dunia. Lakini leo ndugu zangu katika imani, majority ya Waislamu hawaswali. Wakati kabla ya hii jitimai tulitoa makundi, mimi nilipangiwa mkoa wa Dar es Salaam. Wakati nimeanza ziara Bagamoyo, mkoa wa Pwani, nikapita Kiwangwa, nikapita Msata, nikapita Mandela, nikapita Chalinze, nikapita Ruvu, nikapita Vigwaza, nikapita Mlandizi, nikapita Mbezi, mpaka nikaja Dar es Salaam mjini. Lakini niliyoyaona katika mkoa wa Pwani, Waislamu wako wengi sana, 90% ni Waislamu, lakini misikitini hakuna watu. Unapita baadhi ya misikiti unaswali na watu watatu, baadhi ya misikiti kufuli zinaning'inia, baadhi ya misikiti kuna watu sita. Kwa hiyo umma wa Kiislamu wameacha swala, ambapo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema as-salatu imaduddin, swala ndiyo nguzo katika dini. Faman akamaha, atakayesimamisha hiyo swala, fakad akama dini, kwa hakika amesimamisha dini. Waman tarakaha, na atakayeacha hiyo swala, fakad hadama dini, kwa hakika ameivunja dini. Mtu yoyote ambaye haswali, ndugu zanguni, ameivunja dini. Tumuombe Mwenyezi Mungu tudumu katika kuswali. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema awwali zumrati yadkhuluna aljanna ala surati alqamar, kundi la mwanzo watakaoingia katika pepo ya Allah watakuwa wanang'ara kama Lailatul Badri, kama mwezi 13, 14, 15, watakuwa wanameremeta nyuso zao. Atanadi mwenye kunadi aseme, hawa ni wale watu ambao walikuwa wanafika msikitini kabla ya adhana. Adhana inawakuta wao wameshafika msikitini, basi watang'ara kama mwezi siku ya Kiyama. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu tujalie miongoni mwa hao. Kwa hivyo yule ambaye anafika msikitini kabla ya adhana atang'ara kama mwezi. Thumma alladhina yalunahum ala ashadu kaukaba, kisha litafuatia kundi la pili, wao watang'ara kama nyota. Atanadi mwenye kunadi aseme, hawa ni wale watu ambao wanafika msikitini baada ya adhana. Kwa hivyo tutashindana daraja siku ya Kiyama. Wengine watang'ara kama mwezi, waliochelewa kidogo watang'ara kama nyota. Kwa hiyo ndugu zangu, kuswali kwa wakati ni katika amali bora kabisa katika dunia. Halafu ndugu zangu katika imani, siku ya Kiyama Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia wajumia ash-shamsu wal-qamar, jua pamoja na mwezi utakunjwa kama karatasi, utapatwa. Kwa hivyo ulimwengu wa akhera utakuwa giza, watu hawaonani, giza kizito. Sasa wale watu ambao walokuwa wanaswali duniani, yale maji walokuwa wakikosha uso, wakikosha mikono, wakikosha miguu, wakipangusa vichwa vyao, watang'ara nuru mbele na nyuma, watakuwa wanawakataa. Ambapo baadhi ya watu watakwenda pale mbele ya mahakama, nyuso zao ni nyeusi kuliko sufuria ya kupikia pilau, nyuso nyeusi kweli kweli, hawana nuru, walikuwa hawaswali. Ndio hapo Allah anatuambia yauma yaqulu almunafiquna walmunafiqat lilladhina amanu ndhuruna naktabisu min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nura, siku ambayo wanafiki wanaume na wanafiki wanawake watakwenda mbele ya Allah, Nyuso zao nyeusi, hawana nuru. Nyuso nyeusi, hawana nuru. Walikuwa hawaswali duniani, walikuwa hawamwabudu Allah duniani. Watawaambia waumini, ndhuruna, tungojeeni, tungojeeni, naktabisu min nurikum, mutugaie nuru mlokuwa nayo. Yani wanaomba nuru wagaiwe. Kila rjiu waraakum faltamisu nura, wataambiwa rudini duniani, mwende mkaitafute nuru. Wanageuka huku wanaekewa ukuta wa adhabu, mwisho wanapigwa pingu, wanakwenda kwenye jahannam kwa sababu walikataa kuswali. Tumuombe Mwenyezi Mungu tudumu ndani ya swala. Kwa hivyo amali bora katika dunia kabisa, as-salatu ala waktiha, kuswali swala kwa wakati ndiyo amali bora kabisa katika dunia. Thumma ai, kisha Mtume akaulizwa ipi? Akasema birrul walidaini, kuwafanyia wema wazazi wawili. Kama baba yako yuko hai, kama mama yako yuko hai, ufanye jihadi ya kweli kweli, ufe nao wazazi wako. Lakini leo wazee tumewatupa, mama kaachwa shamba na kijumba kibovu, na bibi kaachwa shamba kijumba kibovu, na baba kaachwa shamba kijumba kibovu. Mtoto yuko mjini anatanua na magari mazuri na majumba mazuri, mama yake hampitii wala baba yake hampitii, ana miezi kadhaa hajamuuliza hali, hata kwenda kumpelekea pesa hakuna. Kwa hivyo birrul walidaini tumeikosa, ndugu zangu Waislamu. Thumma ai, kisha Mtume akaulizwa ipi? Akasema aljihadu fi sabilillah, kufanya jitihada katika njia ya Mwenyezi Mungu, hiyo ndo amali bora katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, jitihada ya dini ndiyo inatakiwa kweli kweli katika zama hizi, kwa sababu ummati Muhammad uko katika ukingo wa moto wa jahannam hivi sasa. Baadhi ya watu hawaswali, baadhi ya watu ni walevi, baadhi ya watu ni wazinifu, baadhi ya watu ni wezi, baadhi ya watu wananyoa nyusi ya kina mama na wanatia rasta nywele zao na wanatia madawa nywele zao na wanatembea vichwa wazi na wanavaa kanzu fupi kabisa. Na hawa wote ni ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika dunia, yeye alikuwa ndo mwanaharakati wa kuipigania dini duniani kote, na alikuwa na maneno akisema, bu'ithtu, nimetumwa mimi Muhammad, likulli ahmar wa aswad, nimetumwa kwa watu wekundu na weusi, yani wa Afrika, wazungu, wa Asia, wote Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametumwa awaongoze. Kadhaha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da'wata ila nasi 23. Kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameifanya kazi ya da'wa duniani muda wa miaka 23, 40 kabla ya utume, 23 ndo kaitangaza dini. Alipofika umri wa miaka 63, Allah subhanahu wa ta'ala ameondosha roho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hivi sasa tunazungumza katika dunia, Nabii Muhammad kesha kufa, hayupo tena duniani. Umar bin Khattab kesha kufa, hayupo tena duniani. Abubakar kesha kufa, hayupo tena duniani. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, je, ikiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameshakufa, jukumu la kuiongoza dunia liko kwa nani? Jukumu la kuiongoza dunia liko kwetu mimi na wewe. Hivi sasa ndo tumetumwa tuusimamie ulimwengu katika kuamrisha mema na kukataza mabaya. Kwa hivyo sote tuwe tayari kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ili umma uokoke na moto wa Jahannam. Je, tuko tayari inshallah? Tuko tayari? Hebu tunyosheni mkono kama kweli tuko tayari. Msikiti mzima wanasema wao wako tayari, lakini jihadi si kikombe cha kahawa kwamba labda kila mtu ataweza. Mpaka uipe dunia talaka tatu ndiyo utaweza. Leo Waislamu tuko wengi, kama Tanzania mfano, tuko Waislamu takriban milioni 65, lakini katika milioni 65 Waliosimama kuipigania dini ya Mwenyezi Mungu hata milioni 1 hawafiki. Leo katika kila mtaa hisabu watu 1,000. Ukishawapata watu 1,000 utakuta 999 katika Waislamu wamezama kwenye dunia kichwa na miguu. Atatoka mwanaharakati mmoja tu katika kila watu 1,000. Huyo ndo atafanya harakati, ataumia, atachoka sana. Walobakia katika Uislamu hawana habari. Na ndugu zangu katika imani, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye anatutaka sisi tulinganie watu, kwa sababu yeye hakujipangia taratibu ya kuja duniani kuja zungumza na watu. Hata muone watu wataacha swala, watu watatembea bila hijab, watu watatembea bila stara. Allah hatokuja duniani akawaambia enyi watu swalini, enyi watu vaeni nguo, enyi watu acheni zina, enyi watu acheni ulevi. Allah hatoteremka. Lakini Allah katika dunia anawachagua baadhi ya watu, anawapa elimu, anawapa maarifa, anawapa hikma. Kwa hivyo mdomo wangu na mdomo wako ukizungumza maneno ya Allah, anakuwa ndo Allah keshasema kwa kupitia kwangu au kwako. Kwa hivyo la msingi sote tukipiganie alichokipigania Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Je, tuko tayari sote inshallah? Mwenyezi Mungu atuwezeshe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la hasada illa fi ithnatain, hakuna kuoneana choyo duniani isipokuwa watu wawili, ukiwaona unaweza ukawaonea choyo. Nani na nani ambaye unaweza ukamwonea choyo duniani? Mtu wa kwanza, rajulun atahu Allahu alqur'ani, ni yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa Qur'ani. Lakini vipi baada ya kupewa Qur'ani? Wa huwa yakumu bihi ana al-lail wa nahar, akawa anaisoma ile Qur'ani usiku na mchana. Ukimwendea saa 8 anasoma, ukimwendea saa 9 anasoma, ukimwendea usiku anasoma. Ukimuona mtu kama huyo duniani, mwambie ya Rabbi, na mimi nijalie kama huyo mtu mwenye kusoma Qur'ani, choyo hicho kinakubalika. Lakini baadhi yetu leo kitabu cha Allah tumekitupilia mbali. Mtu ana miaka 5 hajakamata msahafu, lakini magazeti anahesabu kila siku. Kwa hivyo tudumu katika kusoma Qur'ani. Na mtu wa pili ambaye unaweza ukamwonea choyo duniani, rajulun atahu Allahu mala, ni yule mtu ambaye Allah subhanahu wa ta'ala amempa mali. Baada kupewa mali, wa huwa yamfikuhu ana al-laili wa nahar, akawa anatoa sadaka mali yake katika mambo ya kheri usiku na mchana. Ukimwendea saa 8 anatoa, ukimwendea saa 9 anatoa, ukimwendea asubuhi anatoa. Ukimuona mtu kama huyo duniani, mwambie ya Rabbi, na mimi nijalie kama huyo mtu mwenye kutoa. Je, Waislamu tutakuwa tayari kutoa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Tutakuwa tayari? Mara moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwaambia masahaba, Warum wamejiandaa kuja kuivamia nchi yenu ya Madina. Sasa Allah amenipa habari tutoke twende tukawazuie Warum kabla hawajaja hapa Madina. Kulikuwa na kijana mmoja anaitwa Omer bin Saad, akakaa pembeni ya msikiti kama pale. Mtume anawahimiza masahaba, safari ilikuwa ni ngumu, joto kali, tenda zimeshawiva. Anawahimiza masahaba kwamba wajitolee kwa hali na mali. Akaja anasema Omer bin Saad, lakad raa nisaa almuhajirin wal ansar, kwa hakika niliwaona wanawake wa Maka na wanawake wa Madina, yukbilna ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wanamkabili mtume wa Mwenyezi Mungu, rehma na amani zimshukie juu yake. Wayanzana huliyahuna, wale wanawake wanamwambia ya Rasulullah, sisi ni dhaifu, hatuwezi kwenda safari ngumu ya jihadi, lakini chukua dhahabu hizo, chukua fedha, zitasaidia katika msafara wenu. Mara akaingia Uthman bin Affan radhiyallahu anhu. Uthman alikuwa multi-billionaire, alikuwa ni tajiri sana. Akaja na msafara wa ngamia 1000.
Na juu ya migongo yao wamebeba vyakula. Anaambia Rasulullah, hawa ngamia 1000 mimi najitolea, kila maskini mpe ngamia mmoja mmoja, twende katika safari. Uthman bin Affan akaenda tena nyumbani, akaja na farasi 50 na juu ya migongo yao yamebeba vyakula. Ambia Rasulullah, na hawa farasi 50 mimi najitolea, mpe kila maskini farasi mmoja mmoja, twende katika jihad. Uthman bin Affan akaenda tena nyumbani, akaja na kifuko cha dinari za dhahabu 1000 akamkabidhi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Uthman alibashiriwa pepo, bado hajafa. Mara akaingia Abdurrahman bin Aufi. Abdurrahman bin Aufi na yeye akavunja rekodi, akaleta wakia 100 za fedha, ni mali nyingi sana, mpaka Omar bin Khattab akashtuka, ambia Rasulullah, naona Abdurrahman bin Auf amefanya madhambi makubwa, mali yote kamaliza katika njia ya Allah, hana alichobakisha nyumbani. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akamwita Abdurrahman, njoo. Omar anashtaki kwamba we mali umeimaliza katika njia za kheri, hebu niambie nini umebakisha nyumbani? Sikilizeni mwanamume aloipa dunia talaka, anasema ya Rasulullah, yaliyobakia nyumbani ni makubwa zaidi kuliko haya niliyoyaleta kwako. Anaulizwa kam ngapi umebakisha? Sikilizeni mwanamume aloipa dunia talaka, anasema nyumbani amebakia Mwenyezi Mungu tuna mtume wake. Hawa ndiyo wanaume wa shoka walioipa dunia talaka. Lakini tuje Waislamu wa zama hizi. Waislamu wa zama hizi, kila tukipata pesa mwanangu, tunaporomosha magorofa mbele kwa mbele. Mtu anaijenga dunia utafikiria hafi tena. Imam anaoswalisha msikiti wa Maka, akina Sudais, akina Shuremu, wamebeba msahafu mzima kwenye kifua chao. Imam anaoswalisha msikiti wa Maka, safu ya mbele hapa humgusi, kuna security. Imam anaoswalisha msikiti wa Maka akitoka nje ya msikiti ana Prado, ana Land Cruiser linambeba linampeleka nyumbani kwake. Imamu wa kwetu Tanzania njaa tupu, hata baskeli hana, ile baskeli hana. Kwa hiyo ndugu zangu, sio kama Waislamu hatuna pesa, hatuna mpango na dini. Kwa hiyo ndugu zangu katika imani, tutumie pesa zetu kwa ajili ya Uislamu. Je, tutakuwa tayari inshallah? Hebu tunyosheni mkono. Mashaallah, watu wanasema wako tayari. Sasa pana kazi hapa tutaifanya sasa hivi. Tangu mwaka 1994 tumeanza harakati za jitimai hapa kwetu Zanzibar, mpaka takriban mwaka 1994 tulianza Mwanakwerekwe, 1998 tukenda Mabaoni Pemba, 2001 tukaingia Fuoni Migombani. Takriban hivi sasa imeshakatika miaka 28 katika harakati za jitimai. Lakini Mwenyezi Mungu ametupa mafanikio makubwa. Katika mafanikio aliyotupa makubwa hivi sasa tumeweza kumiliki takriban ardhi 13 ndani ya Zanzibar na nje ya Zanzibar. Ardhi ya kwanza ndio iko Fuoni Migombani, ardhi ya pili iko Mwanakwerekwe, ardhi ya tatu ndio hii hapa, ardhi ya nne iko kaskazini Kidoti, ardhi ya tano iko Pemba Ole Kianga, ardhi ya sita iko kusini Mitakawani Pemba, ardhi ya saba iko Mlandizi Dar es Salaam, ardhi ya nane iko Kibiti, ardhi ya tisa iko Dodoma, ardhi ya 10 iko Njombe, ardhi ya 11 iko Mbeya, na ardhi ya 12 iko Mbeya, na ardhi ya 13 iko Dimani. Hivi vyote ni vituo vinatakiwa kuimarisha kwa uchumi na fedha madhubuti. Je, mtakuwa tayari kuchangia? Muko tayari? Hebu nyosheni mkono. Mashaallah. Nani anasema yeye kwa kuichangia harakati hizi nilizozitaja atatoa milioni 1 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Nani yuko tayari anyoshe mkono? Milioni 1 anasema yeye kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ataitoa. Huu msikiti unataka kujengwa, Na hii markaz inatakiwa hapa tujenge magorofa, chuo kikuu watu wasome hapa na mambo mbalimbali, na kule Kidoti halikadhalika, na kule bara halikadhalika. Tunataka dunia yote iwake nuru ya Uislamu inshallah. Je, tuko tayari? Nani anasema milioni 1 inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ataitoa? Anyoshe mkono. Upande wa kina mama huko pia ujitolee. Hapa pana ujenzi unaendelea, Kidoti kuna ujenzi unaendelea, na kila mahala ujenzi unaendelea. Tuko spidi ya kutaka kuwaletea maendeleo jamii ya Kiislamu, na nyinyi mtuunge mkono inshallah. Mtakuwa tayari? Nani anasema milioni 1 inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Anasema yeye ataitoa inshallah. Basi kama milioni 1 nyingi, 500,000 inshallah. Falyatanafasi almutanafisun, 500,000. Japo hapa sasa huna, lakini utaweka ahadi, lakini 500,000 itoe. Nani yuko tayari inshallah? Falyatanafasi mutanafisun, na washindane wenye kushindana katika mambo ya kheri. Nani 500,000 inshallah? Kama 500,000 nyingi, 400,000 tunateremka. 400,000 inshallah. Upande wangu wa kulia huko 400,000, 400,000 inshallah. Falyatanafasi almutanafisun, na washinda katikati hapo 400,000, pembezoni kule 400,000. Haya, kama nyingi 200,000 inshallah, anyoshe mkono 200,000. Falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana 200,000 inshallah, 200,000 inshallah. Nani yuko tayari? Njoo, njoo mbele inshallah, tumuombee dua ndugu yetu yule yuko tayari 200,000. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, ndugu yetu ameanza 200,000. Mashaallah,
Pesa ndani ya mjini ndio sija.
atazileta muda si mrefu inshallah. Na nani mwingine 200,000 inshallah? 200,000 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. 200,000 upande wa kulia, kulia huko 200,000, 200,000. Haya, tunateremka 100,000 inshallah. Na upande wa kina mama huko pia 100,000 inshallah. Nani yuko tayari? 100,000, njoo. Na mshekhe wetu hapo naye yuko tayari kutoa 100,000, tumuombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Natuma kwenye simu mpaka
Inshallah anasema atatuma ndani ya simu. Huyu ndugu yetu kutoka Karatu kabisa, mbali Arusha, ndani ndani huko, lakini Allah amemleta. Mwenyezi Mungu ampe kila la kheri inshallah. Nani mwingine 100,000 inshallah, afatie huyu 100,000, 100,000 inshallah. Haya, 50,000, 50,000 hapo tuingie. Naam, njoo inshallah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab.
Tayari.
Naam, amekamilisha kabisa, yeye ziko mkononi. Mwingine 50,000 inshallah, 50,000 inshallah, 50,000. Mwingine yuko hapo 50,000 katikati, pembeni. Haya, robo yake 25,000 inshallah, 25,000, 25,000. Naam, njoo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faragta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, Mwenyezi Mungu akupe kila la kheri. Mwingine inshallah 25,000, 25,000. Mwingine inshallah 25,000, 25,000. Mwingine afatie inshallah huko 25,000, 25,000 inshallah, 25,000, 25,000. Mwingine afatie Mwingine afuatie inshallah 25,000. Falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana. Naam, tumuombee dua naye ndugu yetu anakuja. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Mashaallah, nani mwingine? 25,000, 25,000 inshallah, 25,000, 25,000 mwingine aje inshallah, 25,000, 25,000 mwingine aje afatie katikati hapo. Na akina mama pia huko 25,000 wako watu wetu wanasimamia hilo zoezi, onane nao huko inshallah. 25,000, 25,000. Nani mwingine inshallah? Anakuja ndugu yetu naye tumuombee dua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Nani mwingine inshallah? 25,000, 25,000, 25,000. Nani mwingine yuko tayari inshallah kwa ajili ya Mwenyezi Mungu? Haya, tunakwenda 10,000. 10,000 sasa, 10,000 inshallah. Hapo tusimameni wengi inshallah. 10,000, 10,000 inshallah. Naam, ndugu yetu anaanza na nyinyi fatieni. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Rahmani.
Kwa inshallah sasa tunamaliza 5,000 5,000, 10,000.
5,000 5 bora.
Hebu tusimameni mara moja inshallah ili tumalize. Simameni nyote inshallah. Muje mbele, mwenye 5,000, mwenye 10,000, mwenye 3,000, mwenye 1,000, njoni inshallah. Simameni nyote juu inshallah. Alafu acheni njia katikati ili tumpishe na shekhe azungumze inshallah, tumalize zoezi kwa hatua ya kwanza inshallah. Inshallah njoni hapa mbele. Simameni nyote inshallah. Muje mbele huko. Nyote inshallah muje mbele. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir Rahmanir Rahim.
Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Bismillahir rahmanir rahim. Alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra, fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab.
Nitampatia, mimi nakaa Mombasa, nitampatia ukhti 10,000 ya Tanzania inshallah. Ukhti nitampatia 10,000 inshallah.
Mashaallah, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri na akupeni nuru na akupeni hidaya na ajalie tuusimamie Uislamu wetu inshallah. Kwa hivyo Waislamu, alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akupeni kila la kheri. Mwisho kabisa, kwa kumalizia, kila mwanamme ndugu zangu katika imani, tupendelee sana kuvaa mavazi ya kanzu haya. Je, mtakuwa tayari inshallah? Mtakuwa tayari? Mnyosheni mkono. Mashaallah. Na kila mwanamme inshallah aweke ndevu kama mimi. Mtakuwa tayari inshallah? Nikija tena vitu mmebadilika kama hivi, mtakuwa tayari inshallah? Mwenyezi Mungu atukubali, atupe nuru, atupe hidayah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Takbir! Mashallah.